Kwa upande wetu vipi unaiona tunaweza tukatoka kule Kampala?
Labda nafasi ipo, nafasi ipo kama wachezaji wetu wataendelea kujituma na kujua kwamba thamani ya Tanzania ni nini, tunaweza tukatoboa. Japokuwa leo tumecheza na timu kubwa, ni timu ngumu. Ukiangalia wenzetu, timu tuliyocheza, yani 70% ya wachezaji wanacheza nje, wanacheza vilabu vikubwa. Sisi tunahitaji tupambane, na kinachotuangusha hata mashabiki nao wanatuangusha. Mtu anaingia uwanjani anasubiri mpaka mtu apige chenga ndio ashangilie. Tunashindwa kuwaiga wenzetu Waarabu shangilia mwanzo mwisho. Pia wachezaji wetu nao bado, yani hatuna striker. Tufanye skauti, Tanzania wafanye skauti, hakuna striker. Mbwana Samatta maji ya jioni, Simon Msuva maji ya jioni. Tukiwategemea hao hatutofika. Tuangalie wachezaji, kuna vipaji viko nje, tusiangalie majina ya wachezaji walioko Simba na Yanga, sijui anacheza soka la kulipwa huko nje, hawatusaidii. Tutafute wazawa watatusaidia. Timu tulionayo ni nzuri, lakini bado leo tuna kabisa wakina Benaimi sijui wanazunguka tu yani watu wanapiga pasi utafikiri wako nyumbani kwao. Tuombe Mungu tunaweza tukafika pale tunapotaka kwenda. Uganda tuna japo tukipambana kwa uwezo Uganda tunawamudu, hata wengine. Turudi kwenye dhama ile, turudi tuseme kwa Mkapa atoki mtu. Tukisema kwa Mkapa atoki mtu, tukiamua kudhamiria, hata aje nani hapa atatoboka tu. Naam.
Inaonekana kama mashabiki mmekata tamaa kutokana na matokeo ya leo.
Hapana, hatuwezi kukata tamaa kwa sababu bado mechi ngumu, bado tunacheza na Uganda, hatujamalizana naye mechi zote mbili. Hawa wenyewe tokea chochote rudi kwao. Mpira wa sasa unaweza ukafungwa hata ukiwa nyumbani kwako. Bado tunayo, tutaendelea kushikamana, tutaendelea kujituma na kuendelea kuipa support timu ya taifa. Naam.
Kwa ukubwa wa Liberia ulivyo na rekodi zao dhidi yetu, nadhani Stars alikuwa anastahili aliingia uwanjani kuleta alama moja au alama tatu.
Kwa mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Stars aliingia kwa kujiamini kwamba tuna uwezo wa kutoboa leo kwa sababu tumedraw mechi nje, lakini mbali na hapo tujiamini mno, alafu bado Tanzania bado hatujapata kuwarithi wakina John Bocco. Tutafute mastreka wa kuwarithi wakina fika katika mpira wa Tanzania.
Unamaanisha kuacha kwa John Bocco ni pengo katika timu ya taifa?
Hapana, watafutwe sasa walioko chini ya John Bocco. John Bocco tayari maji ya jioni, wakina Samatta wote maji ya jioni. Tutafute wachezaji wenye damu changa wanaoyajua magoli. Wachezaji wapo.
George Mpole yupo.
George Mpole hawezi kufanya kazi peke yake, na ndio kwanza ameanza kuitumikia timu ya taifa, hana muda. Tutafute na wengine wakina George Mpole, wawepo wengi wakina Kibu Dennis, tutakuwa na timu nzuri baadaye.